Majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Siku ya leo majira ya saa 10 asubuhi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, kituo cha Rusumo wilaya ya Ngara, tulipokea taarifa ya moto wa nyumba ambayo nyumba hiyo ilikuwa na jumla ya vyumba vinne ambayo ilikuwa inamilikiwa na Dominic, yani mmiliki wa nyumba alikuwa anaitwa Didas Dominic Kalindo, ambaye nyumba hiyo yote imeteketea. Kwenye hiyo nyumba kulikuwa kwa siku ya jana, yani ya kuamkia tarehe ya leo, walikuwepo watu walilala, watu walikuwa 11. Katika tukio hilo imesababisha vifo vya watu wanne. Au watu wote walikuwa wamelala kwenye chumba kimoja kwenye hiyo nyumba, ambao taarifa ambayo tulipata ilikuwa hiyo saa 10. Jeshi la Zimamoto walifika eneo la tukio na kukuta hiyo miili ya watu ambao walipoteza maisha kwenye hicho chumba, lakini watu 7 wenyewe walitoka wakiwa salama. Kwenye tukio hiyo tulipata taarifa, tulipata majina ya wale ambao walipoteza maisha. Majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza alikuwa anaitwa Rajabu Paulo Butoto ambaye ni Mnyambo, ana miaka 16, mkazi wa Kahaza Rusumo. Kuna George Josephat miaka 18, ni mkazi wa Mwibumba Rusumo. Kuna mwingine watatu ni Justus, majina mengine ya kupatikana, yeye ana miaka 22, yeye ni mwenyeji wa Muleba. Na wanne ni Revocatus Jacob na miaka 16, yeye ni wa Mwibumba Rusumo. Huyu kijana yeye alikuwa ni muuza mayai. Kwa siku ya jana akaenda kulala pamoja kwa wale marafiki zake ambao watatu, jumla kwa wanne. Kwa tukio hilo, labda chanzo niseme chanzo chake ilikuwa ni nini? Wale vijana kile chumba walikuwa wanajishughulisha, kulikuwa kwenye kufanya uchunguzi, kulikuwa kuna madumu ya mafuta ya petroli. Na siku ya jana hiyo usiku, huyo kijana yeye muuza mayai alienda kwa na mayai yake na kwenda kuangalia pale kulikuwa kuna jiko la mkaa. Yawezekana alikuwa aliamka na kuchemsha mayai. Baadaye ile jiko ile kutoka wakavuta ile hewa chafu, hewa ya ukaa, wote ikawadhuru. Ilivyowadhuru wakati ile jiko likaendelea kuwaka moto na ikatokea ikasababisha ile petroli kulipuka. Ile petroli baada ya kulipuka, ina maana chumba chote wale wakapoteza maisha. Kwa sababu gani? Wale watu walikutwa wamelala kwenye sehemu zao, ile miili ilikuwa imelala kwenye zile sehemu zao. Hii ndio inasababisha kuonekana kwamba kwanza walivuta hewa chafu, wakakosa fahamu, wakakosa nguvu, na baadaye ile petroli kulipuka, ule moto ukaja kuwaunguza. Kwa moto ulikuja kuwaunguza wakati tayari walikuwa wamesha kosa fahamu na kusababisha kifo. Katika watu wale watu wengine wale 7 ambao walinusulika ni wote wametoka salama, wako wazima, kwa maana wako nyumbani kwao. Labda tu kwa ushauri na maoni kwa wananchi. Kwanza na washauri wananchi na kutoa onyo wananchi wa hii wana hasa wanaojihusisha na kuuza petroli au vilipushi vyovyote vile ambavyo wanakuwa navyo nyumbani, ili ni kosa, kwanza ni hatari. Na shauri watu shirikiane, watendaji, wamiliki wa nyumba, watu wote wasihifadhi vitu mlipuko kama petroli, diesel, vitu vyote ambavyo ni mlipuko, hivyo ni hatari sana. Na kitu kingine, majiko ya mkaa. Hili ndio chanzo kabisa ndio kilisababisha watu tusitumie jiko la mkaa kupikia chumbani na kufunga mlango. Ile jiko linatoa hewa chafu, carbon monoxide, ambayo ukiivuta huwezi kuamka, unakufa kwa muda mfupi sana. Kwa maana natoa tu wito kwa wananchi tujitahadhari, tusiweke petroli, vitu milipuko kwenye nyumba, na wanaouza petroli hata hao petrol station tusiuze petroli kwenye madumu. Manaka hizi petroli wamenunua, inawezekana petrol station au kwenye magari au kwa watu wengine. Na shauri kwa kweli watu wasiruhusu kuweka milipuko yoyote ile kwenye nyumba, maana ni hatari kama mnavyoona, inasikitisha sana. Watu wanne wamepoteza maisha kwa vitu vidogo sana, lakini tungezingatia usalama, hayo yote yasingetokea. Miili yao yote imepelekwa hospitali Ngara kwa ajili ya kuhifadhiwa na taratibu zingine za mazishi.